Kikwazo cha tano kinasema ni hiki: unashindwa kufanya toba inayorejesha uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya hali yako ya sasa. Unashindwa kufanya toba. Toba ipi? Toba yenye lengo la kurejesha uhusiano wako na Mungu. Na kwa nini unashindwa? Unashindwa kwa sababu ya hali yako ya sasa. Kama utakuwa unakumbuka msisitizo ambao Mungu anatupa, Mungu anataka kushughulika na sisi katika kikwazo kinachoitwa hali yangu ya sasa, ambacho pengine kimeweza kuwa beria kubwa kwa watu wengi kutokuchanua na kutokusonga mbele, kwa sababu wanafanya kila kitu wakijilinganisha na hali yao ya wakati walionao. Sasa unashindwa kufanya toba. Toba ipi? Toba yenye lengo la kurejesha. Kurejesha nini? Uhusiano wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Kwa nini unashindwa? Ni kwa sababu ya hali yako ya sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume, pengine nitasema jambo moja tu, nina mambo sita hapa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea zamani, tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikiaye yeye, kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Hapa ninachokitafuta ni ule mstari wa 19. Nimekwambia unashindwa kufanya toba yenye lengo la kurejesha mahusiano. Hapa mwandishi anasema tubuni basi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hii sio toba tu, ni toba yenye madai ya wanaotubu warejee. Kwa nini wanarejea? Kwa sababu wanateswa. Kwa nini wanateswa? Kwa sababu kuna kizuizi kinachozuia kuwepo kwa Bwana kwenye maisha hayo watu. Kwa lugha nyingine, ni toba yenye sura ya kutengeneza mahusiano. Kuna tofauti ukimwomba toba mtu ambaye wala uko naye wala uishi naye, kuna tofauti. Unaweza kumwambia Bwana nisamehe, akisema sawa, nimekusamehe, na anaweza akakusamehe kabisa na wewe ukamsamehe kabisa na msionane tena.
Wale mnaoishi kwenye ndoa mnaelewa namna ya toba ya mke na mume ni tofauti na toba la mtu mwingine, kwa sababu lengo la toba hii inataka kutengeneza mahusiano, mahusiano ambayo yataondoa mateso, yataondoa kuteseka, yataondoa huzuni, yataondoa kutaabika. Anayeandika hapa anasema tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Jambo la kwanza, toba hii lengo lake ni kurejesha mahusiano yako na Mungu. Mahusiano, relationship yako. Duniani kuna taabu nyingi, lakini taabu mojawapo kubwa sana kwenye maisha ya mtu anayemwamini Kristo ni kuhisi na kupata taabu moyoni inayomuonyesha kwamba hana mahusiano na Mungu. Hata kama kila siku anaenda kumwabudu, kila siku anamwomba, kila siku anamshirikisha mambo yake, lakini hana mahusiano. Ngoja niwaambie kitu hapa. Mfano wa kawaida, nchi au serikali yetu ina wajibu kikatiba kuwahudumia watu wake, lakini sio kila anayehudumiwa na serikali ana mahusiano mazuri na serikali. Ndio maana hata waliovunja sheria utawakuta wako mahabusu, lakini wanahudumiwa na serikali wakiumwa, wanapewa chakula, wanapewa mavazi, wanapata zile ambazo ni huduma, ni haki zao kama wanadamu. Lakini mbele ya serikali hiyo hiyo wao ni watuhumiwa, hawana mahusiano mazuri. Ile kwamba Mungu anakuhudumia, ile kwamba unaamka, ile kwamba unatembea, ile kwamba unalijua jina la Bwana, inaweza kuwa wewe ni mmoja ya wale ambao ukijipima binafsi kuna mambo yanayokuonyesha huna mahusiano na Mungu. Mungu hakuhesabii kama mwanadamu anayehusiana naye, anayeweza kuongea na wewe kwa uhuru, anayeweza kukutuma mambo anayoyataka, unayeweza kumwelewa anachotaka na anaweza kuelewa unachotaka. Una good relationship na huyo Mungu. Unaweza kujua tunapoongea juu ya mahusiano, ukiwa na mahusiano na Mungu, sio tu utakaa na Mungu kama mtu anayefikiri fikiri, lakini mtu ambaye unaweza kumweleza Mungu na Mungu anaweza kueleza habari zako. Kwa nini? Una good relationship na Mungu. Ndio toba hii. Na kwa nini nakwambia hii toba? Kwa nini nisikwambie toba zingine? Kwa sababu kiwango ambacho Mungu anataka uende, wakati mwingine kuna kukwama ulikokwama kwa sababu ya eneo la mahusiano yako na Mungu halijafikia kwenye kiwango cha Mungu kukuamini, cha Mungu kukuambia, cha Mungu kukuvusha, cha Mungu kukutumia, kwa sababu mahusiano yako na Mungu. Na shetani ana nguvu kwenye sehemu hiyo. Kama mahusiano yako na Mungu hayajakaa vizuri, kitu kimoja kinachokuwa moyoni ambacho hauwaambii watu, unapata tabu, huna raha, huna burudiko. Hapa sizungumzii burudiko la kuchekeshwa, sizungumzii burudiko unaolitafuta kwa wachekeshaji. Siku hizi mjini hapa kuna watu wana mastress, wanaenda kwa mtu akawadanganya ili wacheke. Siongelei hiyo, naongelea burudiko unalolipata moyoni. Unapata burudiko ukiyatizama maisha yako, kwa sababu ya mahusiano ulionayo na Mungu yanakupa burudiko. Wayahudi waliteseka mara nyingi, ukisoma Wayahudi walitaabika, hata wale waliotaabika pale kwenye bahari ya Shamu, kwenye Red Sea ambayo nimeisema sana ukisikiliza kwenye mafundisho yaliyopita, moja ya kitu kilichowatesa ni mahusiano yao na Tuambie nini kitafuata na kwa nini hawana hiyo? Ni swala la mahusiano ya na Mungu. Yule yule ambaye wewe akiwa mbele yako unatetemeka, kuna watu wana mahusiano naye wanamuita. Haleluya. Hivi kwa mfano, unasikia watu wanakuambia, na sio unakwambia ni kweli, rais yuko bize sana, lakini kuna watu wanampigia simu bila kujali yuko kikao gani, yuko wapi, na anaweza kujibu. Kuna watu wanaweza wakachati naye hata kama yuko kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa. Kitu gani kinachomata ni uhusiano, kwa sababu uhusiano ndio unaotafsiri una nafasi gani wewe kwa Mungu, aidha ni mtoto au ni mtu wake. Wewe ni nani kwa Mungu? Ni swala la mahusiano. Haleluya, haleluya. Ukienda kumwekea mtu dhamana, watakuuliza swali moja ambalo lazima wakuulize ni swali la kimahusiano, ni nani yako? Haleluya. Ile ina maana mahusiano. Ukishasema tu ni kaka, manake kuna maswali unaweza ukajibu. Unaweza ukajibu alizaliwa wapi, ni kabila gani, ana miaka mingapi. Ukishasema kwenye jamii Mungu ni baba yangu, kitu gani kinakushika usielezee nguvu zake? Kitu gani kinakushika usiseme juu ya fadhili zake? Kitu gani kinakushika usiwe na uhakika juu ya utendaji wake, juu ya anavyojifunua? Unaweza ukawa na madai, lakini watu wakikupima kwenye mahusiano wanakuja kugundua uko mbali na yeye, uko na distance naye. Kwa hiyo hii toba hii iliyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inasema tubuni basi mrejee, ili zile dhambi zenu zifutwe. Kwa nini zinafutwa? Ili uje nyakati za kuburudishwa. Hizo nyakati, kwa nini mnaburudishwa? Bwana yupo. Kwa unaweza ukaelewa kumbe kuna aina ya toba inayomfanya Bwana aje. Ndio maana mahubiri ya kwanza ya Yesu duniani alisema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa anamaanisha msipotubu utakuja, lakini hautawafikia. Ndio maana mpaka leo kuna watu ufalme wa Mungu haujawafikia. Kwa nini? Sio kwa sababu hautaki kuwafikia, hawajatubu. Jiulize maswali haya tunapoenda kuomba. Ukiwaza juu ya mahusiano yako na Mungu, wewe binafsi unapata tabu gani na unasikia raha kiasi gani? Achana na mahubiri unayohubiriwa. Ukiwaza wewe binafsi, wewe achana na kikundi unachoomba nacho, achana na anavyokuangalia mchungaji wako, achana na anavyokuangalia waumini wako, achana na anavyokuangalia mke wako, achana na nafasi wanazokupa kanisani, achana na imani wanayo, ile trust ambayo isikushawishi wanayokupa watu. Ukiwaza wewe individual binafsi peke yako, uhusiano wako na Mungu unapata tabu sana, unapata raha au unapata tabu? Watu wengi nikiwemo mimi mwenyewe huwa nasikia watu wanasema, aidha na wewe unasema basi tu Mungu anatuhurumia tu, lakini kwa kweli sisi hatufai sawa. Basi tu, kwa sababu unajua kitu gani kinachokufanya useme hivi? Ni kwa sababu unapojaribu kufikiria Mungu unaziona hela zako nyingi sana kwenye swala la mahusiano. Unamwona ameprovide kwako kila kitu, unamwona amekuwezesha kila kitu, unamwona amekulinda kwa namna ya ajabu sana, unaona amekupigania kwa namna ya ajabu sana. Unajaribu kupima ulivyomwabudu tu kidogo, ulivyojichanganya na wengine wanaoabudu, ulivyotengeneza joto la pamoja, namna alivyojifunua kwako. Alafu unajaribu kuwaza ujinga wako, namna unavyopuyanga, namna unavyomtendea kwa jeuri, namna usivyomheshimu, namna usivyompa kipaumbele kwenye maisha yako binafsi. Unajaribu kuona ulivyolegalega kwenye mahusiano. Ghafla moyo wako unaingia kwenye taabu, Na ndio maana watu wengi sana huwa hawaelewi uwepo wa Mungu ukishuka mahali ulipo, kitu cha kwanza kinachofunuka mbele yako ni taabu moyoni, kwa sababu uwepo wa Mungu ukija, kitu kimoja unachokitafuta, unachokiuliza ni mahusiano. Kwa sababu unadai mahusiano, utajikuta unalia, utajikuta unagaragara, kwa sababu unajiona una deni kubwa kwenye mahusiano. Unajiona kwa namna ambavyo haukustahili kuingia kwenye hiyo baraka ya Mungu. Unajiona namna ambavyo haukustahili kuonja hizo baraka. Kwa nini? Unaona ujinga wako mwingi. Hapa naongea na wewe juu ya toba inayorejesha mahusiano, toba itakayokufanya uwe na title ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakiitwa wana wa Mungu wanaostahili kuzipokea baraka za Mungu, kupokea neema ya Mungu, kwenda kwenye hatima yao, na wewe uwe mmoja wapo. Kilichompa jeuri Yusufu kuiendea hatima yake sio kujitetea, ni mahusiano. Kilichompa jeuri mbele ya Farao na kusema ile ndoto bila kumung'unya maneno ni mahusiano. Kitakachokufanya uwe majibu kwenye jamii ulionayo, kitakachokufanya uwe baraka kanisani, kitakachokufanya uwe baraka kwenye jamii yako, kwa watoto wako, kwa wale watu unaoona wameshindikana, sio mdomo wako mrefu na kujua maandiko mengi, ni swala la mahusiano. Kwa sababu ukiwa na mahusiano na Mungu, maneno yako yako hai, matendo yako yako hai. Ukiwa na mahusiano na Mungu, jamii ina kitu cha kuona mbele yako. Ukiwa una mahusiano mazuri na Mungu, una misamiati isiyozaa, una maneno mazuri lakini ni tasa, una idea nzuri lakini ni tasa. Na kama ungekuwa unajua iliko nguvu, uliko tofauti, kiliko kitu kinachokutofautisha, ungejua hii toba inayodai mahusiano. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho kingekuuliza kila siku ni namna ya wewe unavyojipima. Ungejiwekea kila siku kliniki yako inayoonyesha unataka kufanya nini, kitasaidia kitu gani kwenye mahusiano yako binafsi na Mungu. Ukiacha watu watakuonaje? Unataka kumfurahisha nani? Unataka nani akueleweje? Itasaidia nini? Unataka kumunia nani? Italeta damage gani? Italeta uharibifu gani kwenye relationship, kwenye mahusiano yako binafsi na Mungu? Unataka kumkasirikia nani? Unataka kuzila kitu gani? Unataka kufanya nini? Unataka kumnyima zaka Mungu? Unataka kufanya kitu gani? Itasaidia nini? Itakupa tabu, itakuongeza, itakuvali vipi kwenye mahusiano yako na Mungu? Kwa sababu hakuna msaada wa kudumu kama mahusiano yako na Mungu hajakaa vizuri. Na mimi nataka niwaambie, tunaweza kutiana moyo, tunaweza kushauriana vizuri, tunaweza kulia pamoja, alafu kuna kipindi tutaachana tu. Tunaweza tukashabikiana, huyu mchungaji ni mzuri sana. Kama kuna wakati haukuwa naye, kuna wakati ukawa naye, kuna wakati pia hutakuwa naye. Aidha atakuwa yuko duniani, aidha atakuwa ameenda mbinguni. Kuna watu uliwaangalia mbele yako, aidha watakuwa hawapo na wewe kwa sababu mbalimbali. Lakini vipi kuhusu mahusiano yako na Mungu? Unatumia gharama kubwa sana kujibrandi, watu wakuelewe, watu wakujue. Unajaribu kustruggle, unajaribu kujiwekaweka hata kwa ujanja ujanja, unajiweka na shadow za kiroho na lipstiki, unajaribu kubadilisha na sauti watu wakuelewe. Lakini vipi kuhusu mahusiano yako na Mungu? Kama hayako vizuri, taabu iko pale pale. Watu watakusifia mchungaji wetu, wow, lakini ukibaki peke yako na Mungu, moyoni una burudiko, una taabu. Haleluya, haleluya. Ni heri kuwa kwenye kisiwa cha Patmo peke yako bila mtu. Ni heri kuwa gerezani peke yako bila wapendwa uliowazoea. Ni heri kuwa mahali pa dhiki, pa taabu peke yako bila watu uliowatarajia, lakini mahusiano yako na Mungu. Hivi kuna mtu unanisikia? Lia mara nyingi kwa kutafuta uhusiano wako na Mungu.
Kiasi gani wa kuongea naye, wa kusemezana naye. Ni toba inayodai mahusiano, sio toba inayokutaka uponywe magonjwa. Unajua kuna toba za aina nyingi hamjajuaga. Sio toba inayokutaka upate hela. Zipo. Unataka kuombewa upone mgongo wako, unasema tujitakase kwanza. Sizungumzii hiyo. Unaomba toba ili ukafanye biashara ili upate faida. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Unacholenga ni toba inayolenga upewe nafasi na Mungu ya kumiliki kwenye hiyo biashara. Sizungumzii hiyo. Nazungumzia toba inayodai mahusiano yako na Mungu kuliko mahusiano yako na biashara, kuliko mahusiano yako na vile unavyovipenda, kuliko mahusiano yako na kipawa chako, mahusiano yako na Mungu. Uione ile thamani ya kuwa na mahusiano na Mungu kuliko thamani ya kuwa na mahusiano na fedha na kitu chochote kingine. Hiyo ndio utakuwa umempa Mungu nafasi ya kwanza. Haleluya. Kwa nini watu leo anaweza kuogopa watu kuliko Mungu? Ni kwa sababu hajajua thamani. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, aliniuliza maswali fulani, nikamwambia sikia nikwambie, sikuokoka ili niwe mtumishi, sikuokoka ili nioe, sikuokoka ili nipate watoto, sikuokoka ili nipate mali, sikuokoka ili niwe mchungaji, sikuokoka ili nitengeneze jina kubwa. Niliokoka ili niwe na mahusiano na Mungu yatakayonifanya niwe na nafasi kwenye ufalme wa milele.
Amen.
Kuanzia hapa duniani mpaka kule mbinguni. Kwa hiyo sijilindi, siulindi utakatifu kwa sababu ya uchungaji. Sio mwaminifu kwa Bwana kwa sababu ya ndoa yangu, la hasha. Sijilindi kwa Mungu ili nipate hela, la hasha. Sijilindi kwa Mungu ili watu wanielewe, la hasha. Natunza uhusiano wangu na Mungu kwa sababu naanzia duniani nitafika mbinguni. Kwa hiyo ndoa, mali, watoto, huduma si kitu kinachonishughulisha ili niwe mtakatifu. Uhusiano wangu na Mungu hata bila hivyo vyote ni wa maana sana. Haleluya. Uhusiano wangu na Mungu hata bila hivyo vyote.